You love me, oh, you love me. Baby, wanna touch your body.
Unaambiwa siku za mwisho kutakuwa kuna manabii wengi sana. Of course simaanisha kuwa kila nabii atakayekuja atakuwa sio wa kuaminika, la hasha. Najaribu kuinform ya kuwa kuna baadhi ya watu ambao watakuja na mambo yao binafsi. Kwa mfano, siku ya leo kuna nabii ambaye amejitokeza na kusema kuwa Wema Isaac Sepetu ni moja kati ya warimbwende ambao ameoneshwa na uwepo wa Mungu ya kuwa anahitajika kufika kwa ajili ya kupata maombezi kutoka katika uwepo wa kwake. Na mara baada ya kuweza kuiachia hii hewani, basi kila mmoja ameweza kuja na mambo yake binafsi ambayo HB HAS_BILLION ni maintained kuhakikisha kuwa unayafahamu kupitia hapa ndani ya HB TV. Kibaya zaidi ambacho ni lazima Wema Isaac Sepetu kimtokee ni hiki ambacho naenda kukuinform. Cha kufanya tu, kama ndo kwanza kabisa unatutembelea ndani ya HB TV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha umebonyeza pia alama kikengele ambacho itajitokeza ili HB HAS_BILLION niwe karibu na wewe kwa ajili ya update nyingi zaidi. Tuungane kwa pamoja tukaisikilize hii habari kwa undani zaidi. With me HAS_BILLION. Nabii amefunguka na kuweka wazi kwa undani zaidi na kusema kuwa iwapo kama Wema Isaac Sepetu atakataa kwa mara nyingine, yani atakataa wito ambao Mungu ameweza kumuonesha kabisa ya kuwa inabidi aende akaweze kuombewa haraka iwezekanavyo, basi kuna mambo makubwa mawili mabaya zaidi ambayo Wema Isaac Sepetu yatamtokea kabla ya maisha yake ya duniani kuweza kutoweka kabisa. Cha kwanza, amesema kuwa Wema Isaac Sepetu hatoweza kupata mtoto daima, atakuwa ni mgumba maisha yake yote iwapo kama ataendelea kutoti ile kauli ya kimungu ambayo yeye ameweza kuoneshwa na kuambiwa siku mbili ama tatu zilizopita. Lakini kama hiyo pia haitoshi, ni kwamba ameweza kuoneshwa ya kuwa hata mme ambaye alijitokeza, ambaye Wema Isaac Sepetu alimuita future husband, hakuwa mume ambaye aliletwa na Mungu, alikuwa tu ni mpigaji wa kawaida ambaye alienda kwa ajili ya kumtumia Wema Isaac Sepetu. Lakini kuna baadhi ya vitu pia ambavyo ameviweka wazi kabisa ambavyo HB HAS_BILLION ikaona twende ukavisikilize kwa undani zaidi, na nadhani kama ni ukweli basi Wema Isaac Sepetu ataenda katika maisha ambayo ni mabaya sana sana. Twende ukavisikilize like this way. Wema Isaac Sepetu, kitu cha kwanza ambacho kitamtokea ni kwamba daima maisha yake yote ataishi maisha ya kujuta na kuumizwa. I mean, hatobahatika kupata kabisa mtu wa kukaa naye karibu ambaye anaweza akamuoa. Kwa kifupi ni kwamba ataishi maisha ambayo siyo ya ndoa. Hatopata mwanaume ambaye ataishi naye maisha yake yote. Na kitu cha pili ambacho amekitaja ni hiki hapa. Daima Wema Isaac Sepetu ataendelea tu kutunza, kusomesha na kulea watoto wa wengine.
Nadhani mmesikia cheko la Wema.
Kwa upande wake yeye hatokuja kufanikiwa kupata kijana ama binti ambaye atakuja kumtambulisha kama mtoto wake halali kabisa.
So, sasa hivi ni zamu yako kucheka pesa. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye M-Pesa yako, Tigo Pesa, Airtel Money, weka kwenye kampuni namba 555111, kikifuatia na namba zako tatu za bahati ambayo inaambatanishwa na kodi.
Labda apate mtu ambaye atamchukua na kumtunza, yani afanye adoption kama mtu ambaye anamlea, na mwisho wa siku na yeye aweze kuitwa mama pia. Hayo ndo maneno kamili aliyoweza kuyaongea huyu nabii kama sehemu ya kuonesha ufunuo wake ambao amefunuliwa na Mungu wake na kusema kuwa yeye amewakilisha kile ambacho ameambiwa. Of course, kwa upande wangu HB HAS_BILLION, kazi yangu zaidi ni moja tu kila napokuwa on air, kuhakikisha kuwa nakupa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 siku zote 7 za wiki. Cha kufanya tu Kuwa karibu na HB Media Team kwa kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na kisha kitakuja pia alama ya kikengere, kibonyeze mara moja hapo na kuhakikishia kupata kila update itakapo imejitokeza tu. Vipi, huyu ni nabii wa kweli? Vipi Wema ataishi kutokana na mateso ambayo nabii ameongea? Of course, nafasi yako ya kuniambia ambacho wewe unakifikiria. With me HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.